Mahakama Kuu ya Tanzania Kanda ya Mbeya imemwachia huru kada wa Chadema Gerald Mwakitalu baada ya kushinda rufaa ya kupinga hukumu ya kifungo cha maisha iliyotolewa na mahakama ya wilaya ya Kyela. Ushindi wa Mwakitalu unakuja baada ya kusota gerezani kwa takriban miezi 8 tangu alipohukumiwa Februari 15 ya mwaka 2022 na kuachiwa huru Oktoba 7 mwaka 2022 baada ya kutiwa hatiani kwa makosa kuchoma moto nyumba ya mgombea wa CCM wakati wa kampeni za uchaguzi mwaka 2020. Uamuzi wa rufaa hiyo umetolewa na Jaji David Ngunyale baada ya kukubali hoja za wakili wa Mwakitalu Michael Mwangasa. Hapa tumezungumza na wakili Mwangasa juu ya uamuzi huo. Mimi naitwa Mika Ndaba.
Naitwa wakili Michael Washen Mwangasa. Ni wakili wa kujitegemea ambaye nafanyia shughuli zangu hapa Dar es Salaam. Kuhusiana na kesi ya Gerald Anthony Mwakitalu, ni kesi ya jinai ambayo kijana yule alishtakiwa kwa kuchoma moto nyumba ya kada wa CCM kule Kyela. Kesi hiyo ilianza mwaka 2020 mwezi wa 3. Kwa hiyo niliendesha kesi ile kule wilayani, mahakama ya wilaya ya Kyela, na ilikuwa na watuhumiwa jumla watatu, akiwepo Deus Mwakilasa, Neto Mwaseba pamoja na Gerald Mwakitalu. Sasa wale wawili walikutwa na hawana hatia kule wilaya ya Kyela, kwa hiyo waliachiwa huru. Lakini mahakama ya wilaya ya Kyela ilisema kwamba Gerald alikuwa na hatia na hivyo ikamhukumu kifungo cha maisha jela, na hiyo hukumu ilitolewa tarehe 15 Februari mwaka huu. Kwa hiyo hatukuwa tumeridhika na maamuzi yale ya mahakama ya wilaya ya Kyela kwa sababu niliona kulikuwa na mambo mengi ambayo yalikiukwa ya kisheria kwa ujumla. Kwa hivyo tukawa tumetaka kuona haki yetu zaidi kwa kukata rufaa mahakama ya juu ambayo ni Mahakama Kuu kanda ya Mbeya, na ambapo maamuzi sasa ya Mahakama Kuu baada ya kuwa imetusikiliza rufaa yetu ile, imeona kwamba ni kweli hoja zetu za kisheria tulizokuwa tumeziweka mbele ya mahakama kwamba zilikuwa na mashiko, na tarehe 7 mwezi wa 10 mwaka 2022 Mahakama Kuu kanda ya Mbeya imetoa maamuzi yake na ikamwachia huru Gerald Mwakitalu kwa kufuta sasa ile hukumu na adhabu aliyokuwa amepewa ya kifungo cha maisha jela. Kwa hiyo ninavyozungumza leo, Gerald Mwakitalu yuko huru, kesi yake imeisha, na sisi tunashukuru Mungu kwa hilo, na pia tunaishukuru mahakama kwa sababu haki imetendeka na tumeona haki ikitendeka kwa vitendo. Nashukuru. Gerald amekaa gerezani tangu tarehe 15 Februari mwaka huu 2022 mpaka jana tarehe 7 mwezi wa 10 mwaka 2022. Kwa hiyo ni takriban miezi kama 8 tangu alipohukumiwa kifungo cha maisha jela.